Jina naitwa Damas Lubuva, ni afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya Mufindi. Ni kweli kwamba kulikuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo zilitokea katika mfumo uliopita. Kulikuwa na taasisi mbili ambazo tofauti zilikuwa zinafanya shughuli za usajili. Kama mnavyokumbuka, mwanzoni kulikuwa na kampuni ya Vodacom iliyokuwa ikifanya usajili, na baada ya muda tukapewa sisi kazi hiyo watumishi wa halmashauri. Wakati zilipotokea kwamba kuna tatizo la namba kutokuonekana katika mfumo, tuliweza kuwasiliana na viongozi wa vijiji waweze kututumia hizo namba, na baada ya muda tuweza kurekebisha. Lakini katika mfumo unaoanza sasa hivi, vitabu vimeshakuja, wananchi wote waliojiandikisha wakulima, vitabu vimekuja, na sio muda tutavisambaza kuanzia wiki ijayo katika vijiji. Wakulima watahakiki namba zao za simu na namba za siri ambazo zipo. Pia naomba nitumie nafasi hii kuwaeleza wajumbe kwamba iwapo kama kuna mwananchi amepoteza namba yake, labda ilikuwa kwenye simu au wapi, hizo namba zipo na tutazifikisha katika ofisi za vijiji. Kila kijiji kitapata kitabu chake. Na pia dirisha liko wazi. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amefungua dirisha tena kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 kwa wale ambao walikuwa hawajasajiliwa. Dirisha liko wazi, watajisajili. Na pia kama mkulima labda alikuwa na ekari 2 na msimu huu baada ya kuona mbolea zimefanya kazi vizuri anataka kuongeza labda awe na eka 3 au 4, dirisha hilo pia liko wazi. Kwa hiyo tunaboresha. Kwa hiyo tuwape taarifa wakulima wetu kwamba kama una nafasi ya kuongeza shamba lako unaruhusiwa uongeze, na kuna nafasi itakuwepo pale, na namba tutakazotumia ni zile zile, na kama iwapo kama ulikuwa hujajiandikisha unajiandikisha. Kwa hiyo tuondoe hofu. Kama kuna mtu alikuwa na changamoto unaweza kutuma taarifa hiyo kwa mtendaji wa kijiji, na mara moja tunaingia katika mfumo. Mkulima yeyote yule lazima apate namba yake.